Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki ya 17 ya kipindi cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari ule wa 15 hadi ule wa 24 na ule mstari wa 30 hadi ule wa 34. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 13 mstari ule wa 31 hadi ule wa 35. Wapendwa wana Mungu, baada ya kutafakari masomo haya yetu ya leo, ni kualike tuzame katika neno hili: mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakaye mfuta katika kitabu changu. Mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakaye mfuta katika kitabu changu. Kitabu kile cha Kutoka ile sura 32 mstari ule 33. Wapendwa katika Kristo, ni vyema wewe na mimi tukafahamu maana halisi ya ufalme wa mbinguni. Ufalme huu si mali binafsi ambayo naweza kujitwalia kama niwezavyo, bali ni kuhesabiwa haki na Mungu mwenyewe. Kumbe kama ni suala la kuhesabiwa haki na Mungu mwenyewe, yanipasa kuenenda kadiri ya matakwa ya Mungu na kuwa na hofu ya Mungu, hasa pale ninapopewa mamlaka yoyote ile na umma wa watu, iwe kwenye taasisi ya kidini au serikali. Ni hofu ya Mungu ndani yetu iwezayo kufanya kwa uaminifu yale madogo kadiri ya uwezo, nafasi, wito na mamlaka tuliyopewa na umma, na kuwa makubwa na kushangaza mbele ya watu, kwa sababu si kazi yetu bali ni neema ya Mungu zifanyazo kazi ndani yetu. Naye Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyotwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Narudia, ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Mwinjili Mathayo sura ya 13 mstari wa 31 hadi ule wa 32. Swali ni hili: je, wewe kama shamba waruhusu punje hiyo ya haradali, yaani hofu hiyo ya Mungu, kwa maana nyingine neema ya Mungu, kufanya kazi ndani yako? Hofu hii ya Mungu, yaani neema ya Mungu ndani yetu, ni sawa pia na chachu ya kufikia lengo lile tarajiwa ndani yetu, yaani ufalme ule wa mbinguni. Na Yesu anafananisha chachu hii na hofu ya Mungu, yaani neema ya Mungu ndani, na kusema ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata akachachwa yote pia. Narudia, ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitoa mwanamke Akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Injili Mathayo ile sura 13 mstari ule wa 33. Utayari huu wa kutumika na kujitoa bila kujibakiza, licha ya udogo wetu, ndiyo sababu ya yale makubwa tuyatamanio, yaani ufalme ule wa Mungu. Ndugu yangu, Mungu hawezi kuingia ndani yako kama hutomruhusu. Na hii ndiyo sababu ya uhuru na utashi uliopewa na Mungu. Mungu hapendi kututumia kama maroboti, kwa sababu kwa kufanya hivyo atapingana na uweza wake. Mungu hahitaji kufanikisha mambo yake kwa kukutumia wewe, kwa sababu hana mapungufu yeyote yale na wala hajapungukiwa na kitu. Mungu anachokitaka kutoka kwako na kwangu ni wewe na mimi kutumia uhuru wako na utashi wako vyema, kujua sababu ya kuumbwa kwako na kuifikia furaha ile ya kweli ndani yako, yaani maisha yale ya umilele. Hofu hii ya Mungu, na kwa maana nyingine neema ya Mungu, ndiyo asemayo Mtume Paulo kwamba kwake inatosha. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae ndani yangu. Maneno mazuri sana haya. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura 12 mstari ule wa 9. Pamoja na maisha ya kujali na kuwajibika kwenye hofu ya Mungu hawezi, narudia, pamoja na maisha ya kujali na kuwajibika, mwenye hofu ya Mungu hawezi kuacha nyuma suala la imani. Imani hii kwa Mungu na kufuata maagizo yake ndiyo tunayoiona kwa Musa kwa kulisikia neno la Mungu na kuzishika amri zake. Na maandiko yanatuambia, basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, ambazo zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Kutoka ile sura 32 mstari wa 15. Akiwa mtu aliyezishika amri za Mungu na maagizo yake, hakupendezwa na kitendo cha wana wa Israeli kujitengenezea sanamu ya ndama wa shaba. Maandiko yanatuambia hata alipoyakaribia marango, narudia, hata alipokaribia marago akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Mungu ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Kutoka ile sura 32 mstari wa 19. Mungu akiwa ndiye tegemeo lake, na yeye Musa kama kiongozi anajua dhamana ya cheo chake na hivyo anawajibika. Musa akarejea kwa Bwana akasema, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Kutoka ile sura 32 mstari wa 31. Leo wapendwa katika Kristo, viongozi wetu wanapobumunda katika nafasi zao, ni mara chache sana unaweza kuona kiongozi anasimama anasema, katika hili nawajibika na hivyo najiuzulu, ili ahifadhi adhima aliyopewa na watu. Leo wapo walioambiwa, kwa mfano, iko cheo mnachoishi, mnacho kuwepo, hamstahili kuwepo pale kwa sababu hamkuchaguliwa na watu, mulipita bila kupingwa. Lakini hakuna hata mmoja aliyesimama akasema, katika hili ngoja nikae pembeni nithibitishe kwamba mimi ni kiongozi.
Ithibitishe kwamba mimi naongozwa na Roho Mtakatifu na sio Roho Mtakavitu. Hakuna aliyejitokeza. Leo katika taifa letu hili, baada ya taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kutaja mashirika, watu binafsi waliofisidi mali za taifa hili. Kwa hiyo kwa taarifa ile ni kengele ya kuambia kwamba hey, hapo ulipo toka, step down. Lakini mpaka sasa hakuna aliyetoka na watu wanaona. Huu ni mshangao mkubwa. Tunaongozwa na watu wa mtindo gani? Hivi kweli tunafahamu wito na nafasi zetu katika uongozi? Hivi kweli tunafahamu kwamba uongozi ni dhamana, uongozi ni jaribu, uongozi ni jukumu la muda mfupi? Hivi kweli tunajiuliza masuala ya magumu, au tunaendelea kukimbiza tu bendera pasipo upepo? Hii ni tatizo, tujifunze tatizo. Kama wewe ulipo umegundulika hauna mastahili ya kuwepo hapo, wajibika katika hilo, toka, ili usiendelee kuleta maumivu pale ulipo, kwa sababu sio nafasi yako. Hukutwaliwa, it was not a righteousness. Umejitwalia, na alijitwalia si furaha ya Mungu na umwakilishi Mungu, kwa sababu Mtakatifu Agustino anasema hivi, Vox Populi Vox Dei, sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Ndugu yangu wewe ambayo mahakama imeshathibitisha kwamba sio sauti ya watu, ulipita bila kupingwa, ukajichukulia ile haki, righteousness. Wewe si furaha ya Mungu, ni chukizo la Mungu. Jitafiti, ondoka hapo ili uendelee kuwa baraka kuliko kuwa laana. Mungu aliye kweli na haki anatenda. Narudia, Mungu aliye kweli na haki anatema cheche kwa machukizo haya na kusema, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Na hii ndilo wazo tunalosafiri nalo. Narudia, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta kwenye kitabu changu, na hiki ni kitabu cha uzima. Kutoka ile sura 32 mstari wa 33. Kwa nini unajihesabia haki? Kwa nini unajitwalia majukumu ambayo si ya kwako? Kwa nini unajiweka katika nafasi ambayo haukustahili? Na unamwakilisha nani kama wewe sio sauti ya watu? You are not vox populi, ili uwe vox Deo, ili uwe sauti ya Mungu. Kiongozi mwenye kujali na kuwajibika na mwenye kuwapenda watu wake haoni haya kujishusha na kuwa mtetezi wa watu wake, hata ikibidi kutoa sadaka kubwa. Mungu anasikia maombi na kilio cha Musa na kumjibu, basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekuambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia. Pamoja na hayo, siku nitakayo wajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi zao. Kutoka ile sura 32 mstari wa 34. Mungu wetu anathibitisha pasipo shaka kuwa yeye ni upendo, huruma na msamaha. Haya yote yanatendeka kwa Musa na Waisraeli wote ili tuifahamu kweli, yaani Mungu mmoja na umoja usiogawanyika, yaani Utatu Mtakatifu.
Matendo yetu yasiyompendeza Mungu ndiyo sababu ya kujitenga naye. Mabadiliko yaanze kwangu kwa kujitambua, na kama nimejikwaa katika dhambi, basi nimrudie Mungu wangu kwa toba ya kweli na majuto. Narudia, wale wote ambao wako hapo ambapo hawastahili kuwepo, ni wakati wa kujitoa, kwa sababu wewe si sauti yake Mungu, na kama si sauti yake Mungu, Mungu anasema mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu, na kitabu hiki ni cha uzima. Kutoka ile 32 mstari wa 33. Na hii ndio ujumbe, mabadiliko yaanze kwangu kwa kujitambua, na kama nimejikwaa katika dhambi, basi nimrudie Muumba wangu kwa toba ya kweli na majuto. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Kutoka ile sura 32 mstari wa 33. Tuombe. E Mungu muumba wetu, pamoja na ufahamu wangu kama binadamu, niondolee majivuno na uniweke na univike vazi la unyenyekevu. E Mungu muumba wetu, pamoja na ufahamu wangu kama binadamu, niondolee majivuno na univike vazi la unyenyekevu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatatu njema, lakini zaidi habari hii mshirikishe na mwenzako, kwa sababu ndio uzima. Na pili, like; tatu, subscribe; na nne, comment. Na mwisho, tusiache kuumega mkate pamoja. Asante.